Mdahalo kuhusu pesa za ustawi wa maeneo bunge yaani CDF unazidi kuibua hisia mseto. Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu fedha hizo Moses Lessonet sasa amedokeza kuwa fedha hizo zitatumika kutekeleza miradi ya serikali ya kitaifa. Lessonet sasa anawataka magavana kushughulikia miradi iliyoanzishwa chini ya serikali za kaunti na kusisitiza kwamba kamati hiyo imekubaliana kuwa fedha za ustawi wa maeneo bunge zitatumika katika miradi ya kujenga shule,hospitali zilizoko chini ya serikali kuu na vyuo au taasisi katika maeneo bunge. Mbunge wa Lunga Lunga Khatib Mwashetani kwa upande wake alisema kuwa jopo kazi litaundwa Jumanne ijayo kushughulikia vipengee ambavyo vinavyokiuka sheria. Mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau alisema kuwa magavana hawajatekeleza fedha nyingi katika miradi ya maendeleo licha ya kupokea mabilioni ya fedha katika kipindi cha miaka miwili iliyopita.
Mpaka sasa hivi hatujajua faida ya ugatuzi, kwa sababu katika sehemu nyingi za kaunti zile zetu ambazo zipo utakuta asilimia karibu 80 imetumika kwa kusafiri, kufanya mikutano yao, lakini sio kimaendeleo. Mpaka sasa hivi maendeleo yanaonekana mashinani ni maendeleo kupitia kwa CDF.
It's a little bit hypocritical for governors to come and say that they should control CDF. Let them first of all show us what they have done with their money before they come to look for CDF.
CDF will continue to flow direct to constituencies to focus on those activities of national government at the constituency. We have 12 months to put that into legislation, but we are going to start the practice now, focusing on activities of national government at the constituency as we fine-tune the legislation in the next 2 months.